Ni lazima kuwe na mambo kadhaa yanayomfanya mtu aache kazi nyingine aje kwenye kazi hii. Pamoja na heshima yetu kwa Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la leo ambalo linahusu kuhifadhi Qur'an, lakini ndugu yetu huyu tunashirikiana naye vizuri, na sisi tunachukua fursa hii kuwashukuru sana Wanakondoa kwa kutuletea mama huyu mahiri kabisa kule bungeni. Nasema mahiri kwa sababu ninyi mnafahamu kipindi hiki ni cha bajeti, na tukizungumzia bajeti, miezi mitatu wabunge tumekaa pale tunazungumza habari zao, yeye na waziri wake. Kwa hiyo mmetoa mtu mzuri ambaye serikali imemwamini na imemwamini baada ya kumuona ninyi huku mmemwamini, Mheshimiwa Rais akamuona. Kwa hiyo Wanakondoa, mjipongeze kwa uzazi mzuri wa binti huyu ambaye ameweza kutusaidia sana katika taifa letu. Mimi sifahamu kwa sababu si mwenyeji wa Kondoa, sijui ninyi mnamtazama vipi, lakini sisi tulioko kule mbali tunamheshimu sana huyu mama. Ninyi ni mashahidi wale mnaopata fursa ya kuangalia vipindi vya bunge. Akisimama yeye, watu wote inabidi tunyamaze, tumsikilize kwa makini, kwa madini anayomwaga bungeni. Lakini sasa pamoja na hayo, anatufundisha mambo mengi. Kwanza, katika wabunge 25 wanawake wa majimbo, huyu mama ni mmojawapo. Sasa 25 ni 9% tu ya wabunge wote bungeni. Maana yake ni kwamba ninyi Wanakondoa mmetuonyesha mfano kwamba watoto wetu wa kike tukiwasomesha vizuri watatusaidia kwenye taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawashukuru sana kwanza kwa kuonyesha mfano wa kuwaheshimu kina mama, mkatuletea mama huyu mahiri. Na mimi nimesimama nasema haya sio kwa sababu mimi ni mama, nasema haya kwa sababu mama mliyetuletea bungeni ni mtu mahiri na yuko makini sana. Pamoja na hayo, jambo lingine tunalojifunza kwa Wanakondoa ni heshima mnayompa mama huyu. Heshima hii huwa tunaiona kama hivi mimi nimekuja, manake nitaenda kusimulia namna tulivyopokelewa wageni hapa Kondoa, namna mlivyojitokeza kwa wingi kwa wito wa shughuli hii aliyoiandaa. Ni heshima kubwa kwa kiongozi. Wageni tukija tukakuta watu wamekaa hapa wakimsikiliza kiongozi wao, lakini wakimheshimu pia. Kwa hiyo hilo tumejifunza kwenu Wanakondoa. Jambo lingine ni ushirikiano. Sasa kwa sababu muda kidogo unakwenda haraka na tunatakiwa kuwahi, lakini ni ushirikiano. Niseme wazi, kazi kama hizi zinapotumwa kwenye vyombo vya habari kama hivi, hata sisi tulio mbali tunapata taarifa. Tunapoona mama huyu akishughulikia masuala ya elimu, tunapoona mama huyu akishughulikia masuala ya maji, masuala ya miundombinu, sisi tunafarijika. Na tunapoenda huko makwetu tunawaambia, jamani, mnawaona Kondoa wameleta mwanamama mahiri, mnaona kazi anayofanya. Maana yake hata huko kwingine wakiwaamini kina mama watafanya kazi nzuri kama ambayo inafanywa hapa Kondoa na Dr. Ashatu Kijaji. Na mimi nimefurahi sana kwamba baba yake leo yuko hapa, kwa hiyo na yeye atayasikia haya tunayozungumza kuhusu mtoto wake, na yeye tunamshukuru sana kwa malezi aliyompa yeye alipokuwa mtoto mdogo, akatia nia ya kumsomesha mtoto huyu, si katika dini pekee, lakini pia elimu dunia ambayo inatusaidia na sisi wengine huko tunakofanya naye kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wanakondoa, lakini niwaombe jambo moja, ushirikiano huu tuliouona na tunaojifunza kutoka kwenu, basi muendelee kushirikiana na mama huyu, lakini muendelee kumheshimu. Hata sisi kule tunamheshimu sana, kwa sababu ninyi mlitangulia kumheshimu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimgeukie yeye, nimpongeze sana kwa mambo yote anayoyafanya huku Kondoa. Sisi tunayaona, tunajifunza, lakini leo nimefurahi sana kuja kushiriki hili, maana matukio huwa unayo mengi sana. Kwa Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu hata sisi wengine unatufundisha, na naamini kwamba watu hawa wanaposikia sisi tukizungumza wafahamu hatuzungumzi kwa sababu uko hapo. Tumechukua muda kuja mpaka hapa kwa sababu mambo unayoyafanya ni makubwa huko makwetu. Sasa hapa Kondoa ni mengi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa yote, na kwa kweli tunaomba muendelee kushirikiana na mheshimiwa mbunge na wabunge wenzangu pale. Kama ningekuwa nimeshuka hapo ningesema waje tusimame nao pamoja, lakini pengine niwasimamishe tena wapunge mkono, wapunge mkono. Na kwa namna ya kipekee kabisa nimuite kwa uwakilishi Mheshimiwa Ally Keissy, maana huyu ni maarufu sana na mpaka yeye kufika hapa si masihara. Huyu ni mbunge mbishi sana. Mheshimiwa Ally Keissy, karibu hapa mbele tafadhali. Huyu ni mbunge mbishi, lakini ubishi wake ni katika kusimamia haki. Sasa kama ameweza kumleta Ally Keissy hapa, lazima mfahamu Mheshimiwa Dr. Shatu si masihara. Sasa kabla mimi sijakaa nimruhusu azungumze, maana la sivyo atakuwa hawezi kuzungumza nikiwa nimesimama. Kwa hiyo Mheshimiwa Ally Keissy, dakika moja.
Niko kwa mheshimiwa mbunge nikamwambia mimi haina haja. Mwaka jana mimi nilikuwa hapa, mheshimiwa katibu mkuu, nilihudhuria vile vile mashindano haya. Kwa hiyo hapa mimi sio mgeni sana. Nilishinda hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 3 ya usiku. Kwa hiyo hamna matatizo. Ndugu zangu, mimi sio mkorofi. Mimi kazi yangu ni msema kweli, mpenzi wa Mungu. Kwenye haki ndio mimi hapo hapo nitapoteza. Kwa hiyo msinielewe vibaya, mimi msema kweli ni mbunge ambaye nataka haki na mbunge ambaye napinga kabisa ufisadi. Ndio sheria zangu hizo. Mimi msema kweli, fisadi. Hata mke wangu anajua nyumbani kwangu. Mke wangu mwenyewe anasema wewe utakufa maskini, na popote pole pole sio maskini. Lakini mtu yoyote ikijua hata mtoto wako kama anakwenda kinyume, mimi namuumbua hapo hapo. Asanteni sana.
Mkubwa kwenye hili eneo la elimu, kwa sababu ndio ufunguo wa maisha unaoweza kututoa kwenye hatua moja kwenda nyingine, kutoka kwenye ngazi hii tuliyopo kwenda ngazi nyingine. Na huko tunakoelekea kwa utaratibu aliojiwekea, maana yake makambi yanakuja. Sasa makambi yale yanahitaji pia fedha. Wale wenye uwezo wa kuchangia, tafadhali sana wazazi, tushirikiane na mheshimiwa mbunge kuhakikisha viwango vyetu vya elimu, viwango vya watoto wetu vinapanda. Kwa hiyo tushirikiane kwa michango, lakini pia kuwatoa watoto wetu kwenda kwenye hayo makambi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikutakie kila la heri.